Waogope wahubiri wa mitandaoni ambao hawana madhabahu. Ni asilimia kubwa, niseme hivi, wengi wao asilimia kubwa ni agent wa shetani, au ni kanuni au ni mbinu ya shetani kuwatoa watu kanisani na kuwafanya watu wa kawaida mtaani. Yaani asubuhi leo Mungu amenifundisha kitu kwamba kemea hiki kitu kama nabii kwenye taifa hili, kwamba wahubiri wote ambao wanatumia mitandao tu pekee yao hawana madhabahu, asilimia kubwa, sio wote, asilimia kubwa ni pando la shetani. Kazi yake ni kuwafanya watu waone kwenda kanisani si lazima. Kwa maana naweza nikawa na bando langu nikakaa nikala ibada ikaisha mtandaoni, nikatuma na sadaka ikaishia pale. Ni agent yao. Injili unayopigwa kwenye simu sio sawa na injili unayopigwa live hivi. Live hivi akili yako yenyewe inakwambia niko wapi? Kanisani. Simu ikipigwa utapokea. Lakini ukiwa TikTok simu ikipigwa utapokea. So hawa watu ndio nakifanya. Wanakupiga injili za matumaini pekee, vitu ambavyo unapenda kusikia. Alafu mwisho wa siku wanakuambia toa sadaka. Unatoa sadaka. Ukishatoa sadaka maana yake ni kwamba nini kinatokea? Umejiungamanisha naye. Yeye mwenyewe anayekufundisha hana madhabahu. Wewe si umeitwa? Hivi kuna mtu Mungu amemwita akawe mtumishi wa TikTok pekee? Never. Ikitokea kuna ujumbe Mungu amekupa mara moja, umepitisha ujumbe sawa. Kama umeitwa, fungua kanisa. Wale watu wa TikTok waambie waje kanisani. Kama wengine wako nchi za nje, hawahudumii mitandaoni. Hivi unajua maana mitandaoni nini? Kueneza injili kwa watu walioko mbali. Wewe umeitwa kuwa na madhabahu sasa. Wadada wengi wameahidiwa na watumishi kuolewa na watumishi wa TikTok, wamesha kulala na kuachwa. Kwa nini? Mtumishi yuko mtandaoni, unampigia simu unataka kumuona, anakuambia njoo nyumbani. Hana kanisa, hana madhabahu. Mtaona wapi? Nyumbani. Unafika nyumbani kwake, nini kinatokea? Mazoea, mazoea, analala na wewe, hana mpango na kukuoa, anakuacha, kesho yuko mtandaoni. Mimi nikifanya ujinga nikija hapa, kuna kitu kinapungua, kuna ujasiri fulani unakosa. Lakini nikikaa mtandaoni utaniona huko. Utaniona. Si ndio? So ni muhimu kuwa makini. Watu wahubiri mitandaoni, sasa mimi nakwambiaga hubiri mitandaoni, lakini usiwe na madhabahu ya mtandao. Madhabahu isiwe ya mtandaoni. Kule hubiri kile ambacho Mungu amekupa, fundisha na kila kitu, lakini watu, wewe unayehubiri hakikisha una madhabahu. Niamini mimi, wengi wa watu ambao wanahubiri mitandaoni, ambao hawana makanisa, hawana wanaowalea. So hana nani anayemnacha kiroho, nani anayemlisha kiroho? Hana. So yeye anachofikiria anakupa tu. Na ndio maana kila mafundisho unaambiwa sadaka, sadaka. Kila fundisho sadaka. Kwa nini? Ndicho anachokitaka. Kuna watu leo hawajui na Mungu. Anajua kuhubiri tu, akikaa mtandaoni akikuhubiria, akikutia moyo, anajua utatuma 200,000, 300,000, hajaishi. Ameishi. So unajua ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu, ni mfanya biashara. Lakini wewe una dini yako, una imani yako, nenda kanisani. Je, nimesema watumishi wa mitandaoni wote hawafai? Nimesema asilimia kubwa ya hao ni agent wa shetani. Kazi yao ni kukufanya uridhike. Sasa hivi saa ngapi? Saa 4 kama dakika 10 hivi nimeshika kanisani, siendi tena. Nani yuko online? Mtumishi fulani. Po, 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 po. Yuko kanisani hapo. Anakula neno. Wakati wa neno simu inapigwa. Babe, mambo? Anaacha kujibu ajibu. Na yuko wapi? Ikiingia hapo sasa utajibu. Labda mwehu. Labda mwehu tu, lakini sasa hivi message ingia hapa utajibu. Huwezi kujibu, labda mwehu. Hiyo Mungu ameniambia nikemea asubuhi ya leo. Hawa watumishi ni maagenti wa shetani. Mtumishi mzuri yule ambaye ana madhabahu, ana sehemu. Hata Yesu alikuwa anahubiri injili kabisa, anahubiri injili. Lakini alikuwa anamwambia mtu ondoka zako na usitende dhambi tena. Na kuna wengine alikuwa akiwapa maagizo, nenda kwa fulani akwambie likupasalo kufanya. So wewe leo hii uko mtandaoni, huyu mtu hujui yuko wapi, ana maisha gani, wewe ni Bwana, naona Mungu akikubariki. Alafu kuna watu ni wajasiri. Mtu hajamsikia Mungu, Mungu ananiambia atakubariki. Naona Mungu akiniambia. Hivi tumemfanya Mungu mdogo kiasi hicho. Naona Mungu akiniambia. Mimi mwenyewe toka nimeanza kutabiri hapo nimesikia nikisema Mungu ameniambia Yanga atashinda. Sio kusema Mungu ameniambia, naona mimi. Naona, mimi ndo naona nasema. Lakini mtu anakuambia Mungu ameniambia, umekuwa ukiteswa na mahusiano sana, lakini Mungu ananiambia anakuponya. Mungu akwambie nitamponya fulani. Na hujui ametubu, hujui chochote. Mungu tumemfanya ka small thing. Wewe tumia tu kipawa chako, mtie moyo. Mwambie dada umebarazuliwa sana, umetumika vya kutosha. Sasa kidogo tulia sasa, angalau usubiri neema ya Mungu. Hiyo angalau, lakini Mungu ameniambia. Hivi unamjua Mungu vizuri? Anaongeaga miamba inatetemeka, ndio amekuambia mwambie Mary atulie atapata mapacha. Kweli? Sio kirahisi hivyo. Amen. Amen.